Tukirudi pia kwenye maisha ya uigizaji na tasnia kwa ujumla, Mariam ni mwigizaji, Pili ni mwigizaji, Riyama pia ni mwigizaji.
Najua.
Tumekaa na waigizaji watatu.
Na mimi pia mwigizaji,
Na wewe mimi nimesahau bwana, unafanya kila kitu.
peke yako ndio sio
Unatuchosha. Na mimi mtaniona. Siku hizi tumeona kumekuwa na tamthilia nyingi kwenye TV. Tumeona kuna hata filamu sio sana. Siku hizi tamthilia ndo zimekuwa nyingi, na mtu akiwa maarufu kidogo tunamuona anawekwa kwenye tamthilia fulani.
zinalipa.
Mariam, wewe ni mmoja kati ya waigizaji wenye vipaji ambao kipaji chako kinaongea, sio kiki wala sio skendo za hapa na pale ndo ambazo zimekupandisha. Unaonaje hili swala ambalo linaendelea la sasa hivi kwamba mtu akiwa maarufu kidogo unamuona kwenye filamu? Ni haki?
Sio haki na ni tatizo kubwa sana tu. Ndo
Mpe mkono wa kulia.
mwisho wa siku hao ndo unaowakuta wanaharibu industry, au ndo unawakuta wanatuletea sisi wasanii wakongwe, wanatuletea sifa mbaya. You understand? Kwa sababu nadhani madirector au maproducer wanatakiwa waliangalie hili kwa kiundani zaidi au kwa jicho la pili. Sio kila mtu maarufu basi anafaa kuwa mwigizaji. No. Au sio kila mtu anaye ni mwongeaji sana basi aingie kwenye industry ya uigizaji au sijui uchekeshaji au sijui nini. Hiyo inaharibu sana. Kwa hiyo nadhani waangalie kwa namna moja au nyingine. Hiyo inatuharibia sana.
Na mbali na hili ambalo nimeliuliza, unafikiri kuna matatizo gani mengine ambayo kama tasnia ya filamu pamoja na maigizo, Bongo Movie kwa ujumla, mmeingia nao mpaka 2025 ambao unasema haya ni matatizo na tukiyatoa haya tutafika mbali? Funguka mama. Uwanja ndo huu hapa, majirani ndo sie.
Hela kidogo, malipo.
Sio hilo dogo sana hilo, lipo. Malipo lipo, liseme, liseme.
Ngoja anze Mariam alafu tutaenda huko.
Na mimi nalijua lipo, liseme.
Sema mama.
Sio achana na malipo.
Na mpaka anafikiria kwani Riyama umetufanya nini?
Liseme.
Mbona nazi zimeingia kwenye ndevu za Mwijaku jamani?
Aka kachukua mwenyewe kifuka ng'ata kwa uroho wake. Na ndo hawa wanapakuaga vyakula kabla vijawiva kwenye jiko. Vinatokota wanapakua. Wengine mwiko matusi, apike mwingine afunike, we uende ufunue, inahusu.
Kwani una nini?
Afunue alofunika na anue aloanika.
Basi msamee, msamee.
Mariam, funguka bibi, malipo madogo. Unasema malipo kidogo, kwani sisi tunafanya kwa sababu ya sadaka?
Sema Mariam.
Lipo kubwa liseme.
Tumechoka kuzikwa kwenye nyumba za kupanga.
Haya sasa.
Mariam liseme.
Hilo kubwa la Mwijaku hilo ndo sidhani.
Mnatongozwa na madirector sana. Na ndo idadi kubwa ya watu wanaocheza movie. Ukiangalia wanaume wamezalishwa, hawaonyeshwi tu wamezalishwa na madirector. Huo ni ukweli usemwe.
Sasa kutongozwa, mwanaume ni lazima atongozwe.
Mabinti wakiingia kwenye movie wanatongo. Sio kwenye kazi.
No, sio kwamba anachekelea.
Usichekelee hilo jambo kwa sababu na mwenyewe changamoto ilikukuta.
Naomba nikwambie kitu Mwijaku. Mwanaume ni lazima. Kwani wewe utongozi?
Mimi sitongozi, mimi nina ndoa yangu.
Sasa sinategemea na mwanamke mwenyewe, inategemea na wewe mwenyewe.
Tumwache kwanza Mariam aongee. Mariam funguka. Yes, ni matatizo gani ambayo ulitaka kuyazungumzia wewe kama Mariam?
Sawa, inategemea na mwanamke mwenyewe ukubali au la. We kama unahisi kipaji chako ndo kimekuleta hapa kwenye hiyo kazi, unataka kuigiza utoke kimaisha ndo that, basi usikubali mambo ya kutongozwa, kwa sababu mwisho wa siku ukikubali, sidhani kama utapata kile ulichokuwa unakitaka. Sijui unanielewa?
Na matatizo mengine ni yapi? Kuna tatizo unataka kuongea? Sema hawa nao wanaongea sana. Sema tu hata kama matatu alafu tuende kwenye mengine.
Riyama alishaliongea swala
La malipo.
Malipo. Malipo ni madogo.
Sasa wewe unacheza sini mbili.
zima la malipo, watu waangalie.
Sasa Mariamu unacheza sini mbili unataka ulipe milioni 4. Nani kasema sini mbili ni 350,000? Sini mbili 350,000. 75,000 ya nauli.
Na ni waigizaji wote wanapata malipo madogo ama wanaangalia sura labda kwamba huyu ni fulani atalipwa malipo makubwa, lakini kuna wengine ambao wanachapa kazi unaona kabisa huyu anastahili lakini anapewa kidogo.
Inawezekana ikawa ni hivyo. Mwingine unakuta anastahili kweli, lakini malipo yake yanakuwa ni madogo. Sasa sijajua ni kwa upande wa distributors ama ni ma producers wenyewe au ni kitu gani, ndio sijaelewa mpaka hapo.
Sawa, mipango yako sasa kwa mwaka 2025 pamoja na hayo matatizo ambayo yapo kwenye tasnia, nyie ndio waigizaji wenyewe wakongwe, hamna mtu wa kumaliza matatizo kama nyinyi hamtayamaliza.
Lakini
Mipango nini ya kuweza kuweka mambo sawa, mkapata haki yenu, malipo sawa na kazi zenu zikaenda mbali?
Kwa upande wa malipo mi sijui nitoe ushauri kwa ninavyoona mimi. Atakayeona linafaa basi atalichukua. Lakini kwa ninavyoona mimi, yani wangejaribu kuangalia kutupanga kwa grade. Sijui unanielewa, watupange kwa grade.
Swadakta. Firimbi yangu iko wapi? Mariam kaongea pointi.
Viongozi wetu wangejaribu kutupanga kwa grade. Yani ieleweke kwamba Mariam Ismail anakuwa casted kwenye kazi fulani. Mariam Ismail hachezi chini ya kiasi fulani. Sijui unanielewa. Huyu yuko kwenye kazi fulani lazima alipwe yani tueleweke, grade zetu zieleweke. Huyu yuko grade A, grade B, grade C hivyo, lakini tuwekwe kwa makundi makundi na kwa malipo pia hivyo hivyo kutokana na kazi zetu tunazozifanya na ukubwa wa jina la mtu.
Lakini hapo Mariam, huoni kama grade unatakiwa uiweke wewe? Mfano mimi nakuita kwenye tamthilia
Hilo nalo
Sasa
yangu, nakwambia bajeti yangu 75,000. Wewe ukikubali kufanya maana yake umejiposition hapo, lakini ukisema hivi bwana, hiyo movie yako mimi nacheza kwa shilingi 5,700,000.
kiongozi atafanyaje?
Sini ngapi? Sini 9, labda milioni 7. Umerudi nyuma. Hauoni kama wewe ndio unapaswa kucheza kuonyesha standard yako, sio mtu ambaye yule anakupa kazi ndio akupe standard yako. Huoni hiyo?
Ni sawa kuweka hivyo, lakini mwisho wa siku unaweza ukakuta watu wanakutenga, hupati kazi kwa sababu wewe ushajiweka hivyo kwamba wewe unataka kuwa wa juu, unataka kuwa klasi. Kuna kwenye industry yetu mara nyingi tunaishi kijamaa sana, you understand? Wewe kama ni rafiki yangu umetengeneza kazi yako, naweza nikaja mbele yako nikakwambia nipe milioni 10, utanipa?
Basi Tanzania hapo hapo.
Tutazozana Mwijaku, lakini kikiwepo kimeshapangwa tayari. Wewe mpaka unanichukua tayari, wewe unajua ni kiasi gani utanipa. Hapo hatutaanza kubagaini wala kufanyaje.
Sasa Mariam ndio nakwambia hapo, basi ndio maana tasnia ya Bongo Movie wengi sipendi kutumia hili jina, hili neno, lakini wengi mtakufa maskini. Yaani kama unaishi kwa urafiki, ukiishi kwa urafiki kwenye kazi lazima ufe kimaskini. Sasa nakupa tu mfano sisi. Mimi nimefanya kazi na huyu hapa. Tulifika muda huyu tuliwasiliana tukasema hatuendelei kuposti bila kupewa hela. Wale mabwana wakatingisha kusema tunawaita watu wengine, tukasema waiteni. Lakini mwisho wa siku hela wakaingiza, TV wakatupa na kazi tukaendelea kutangaza. Kwa sababu gani? Tuliweka standard. Na hapa majibu yako ulionipa imenipa picha kuwa watu wengi wa Bongo Movie maisha yao magumu na njaa kali kwa sababu wanafanya kazi kiurafiki, na hili litafanya muendelee kuendeshwa kama nyumbu.
Msimamo ni kweli wala sio uongo.
Ndio maana Bongo Movie mnaitwa nyumbu, kumbe mmejitakia
So hilo tu, unafiki pia mwingi. Unaona kama huyu anavyosema, tunaweza tukaongea na viongozi, wekeni class. Let's say wanaweka class hii hapa, wameamua kutokea class, lakini unafiki umo umo humu ndani, atatoka huyo wa class A akaenda kachibadachi, akaenda katokea kwenye class C au D. Kwa hiyo hana mwenyewe ama na hano na hano shino.
I know there. What to people?
Pili pia tutakupa nafasi yako uzungumze kuhusiana na tasnia kwa ujumla. Cha mwisho Mariam, tumruhusu Mariam aondoke. Tuna
Ndio maana unakuta kazi nyingi zinakuwa na watu ambao ni sijui niseme yes, yani sio wafanyaji kazi ile, yani hawapo kwa ajili ya ile kazi, ni kwa sababu ya kukwepa bei ya mtu fulani.
sio relevant.
cha mwisho sasa ambacho unataka kuwaambia Mariam.
Nikienda kuongea na Pili bei yake, bwana tutazinguana. Naam.
Cha mwisho ambacho unataka kuwaambia ili tukuruhusu tuendelee na wengine.
Madirector, maproducer na wale ambao wote wanawekeza pesa zao kwenye movie, unawaambia nini?
Mi kilio changu ni hilo swala zima la malipo, lakini na kiwaendee hasa bodi ya filamu. Yaani viongozi wetu ambao wanaweza kupanga huo mkakati wa namna ya kulipwa watu. Hivyo tu. Labda niseme hivyo.
Asante, asante Mariam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.